E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na mrembo mwanadada Zuchu. Hapa bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii video akiwa yuko kwenye gari yake asubuhi na mapema, anadai yuko anafuata vitafunio, lakini watu wakasema sio vitafunio, ni vitafunwa. Kwa sababu vitafunio ni meno. Wengine pia wakaanza kumwambia kwamba asiachie anapokuwa anaendesha gari basi asijisahau akavaibika sana mpaka anakuwa anaachia steering, anaweza akapata ajali. Ambapo huyu hapa anasema kwamba nilipishana na hili gari asubuhi, nikawa najiuliza huyu mtu alielewa asubuhi hii ni nani? Kumbe ni wewe Zuchu. Kwa sababu kwamba yani kununua vitafunio unaenda na gari Zuhura, kweli bwana wako ana pesa. Yakasa kwamba uje ununue vyombo kwangu basi Zuhura. Kwa sababu kwamba vitafunio na gari. Kwa sababu kwamba hala hala shemeji yetu upo road, ujue tena ni main road. Kwa sababu kwamba jamani huyu hutembelea peji yangu kila siku. Anasema kwamba na kucomment emoji za kuchekacheka, tumsupport jamani. Kijana wetu. Kwa sababu kwamba vitumbua tu unafuata na gari mai wetu. Kwa sababu kwamba dada Zuchu ni vitafunwa bwana na sio vitafunio. Kwa sababu kwamba vimacho elewa alivyo chokonoa kisikio. Huyu akasema pia kwamba vimacho chacha. Kwa sababu kwamba unaenda na range sokoni. Maisha yamekuwa magumu sana da. Nimepita leo makablini nikajikuta nasema kimoyomoyo one day yes. Huyu akasema kwamba wenye makasiriko wote hawana hela. Anasema kwamba mbona kapendeza sana Bi Zuhura. Kwa sababu kwamba ila Zuchu hii nyimbo itakupa Global Award Zuchu. Keep this comment. Kwa sababu kwamba Zuchu kanituma niwaambie nikwambia na kukubali sana mzee. Zuhura usisahau kumuungisha na yule jamaa wa Firigisi. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba vitafunio ni meno, kwani yanauzwa. Akasema kwamba jaribu kuangalia bila sauti utanishukuru baadaye. Kwa sababu kwamba utafika mbinguni kwa kutambaa wewe. Kwa sababu kwamba walai asante sana, nishaangalia. Kwa sababu kwamba nilikuwa naitafuta hii comment. Kwa sababu kwamba tumesikia unataka kumpa kiongozi mkono vipi? Umekataa kumpa kiongozi mkono vipi? Akasema kwamba Zuchu vitafunio ni meno, kwani hauna meno hata ukanunue. Anasema au unaenda kununua vitafunwa. Kwa sababu kwamba kwa hiyo siku hizi kununua vitafunio tunaenda na gari jamani Zuchu, inawezekana wewe ni katoto ka 2000. Kwa sababu kwamba basi mimi napenda sura tu anavyoiweka. Kwa sababu kwamba hajaendesha mjue, angalieni vizuri. Kwa sababu kwamba ila Zuchu mzuri jamani. Wanaomkubali Zuchu ni pen like hapa. Tunakusubiri Muleba tuvaibike wote Antenna Challenge. Kwa sababu kwamba mwaka ujao I do this challenge in my car. Kwa sababu kwamba sio vitafunio ni vitafunwa. Kwa sababu kwamba hauna meno Zuchu au vitafunio, anasema kwamba vitafunio ni meno, vitafunwa ni vitumbua, mandazi, chapati. We mshangazi kimbaumbau vipi? Kwa sababu kwamba ambao tulijiandikisha na kupiga alafu hatujapiga tujuane hapa. Kwa kwamba usalama hamna ujue. Kwa sababu kwamba shogako anaenda kutafuta vitafunio na renji na hata baiskeli wewe huna. Akamtagi hapa Misinono. Kwa sababu kwamba wewe tu angalia, utaingia mtaroni wewe. Wabongo bwana tunapenda sana kuiga. Eti sasa hivi kila mtu anaongeza followers na anaweka blue tick. Huyu akaja akasema vitafunwa vitafunio ni hayo meno yako Zuchu. Huyu akaja akasema meno ni meno, hayajawahi kuwa vitafunio. Msitudanganye, msituchanganye akili. Zuchu uko sawa kusema vitafunio, in fact ndo kwetu tunavyoita hivyo. Jakasa pia kwamba usiwe mbishi, vitafunio ni kitu kinachotumika kutafuna kitu. Sasa tuambie, chapati, mandazi, vitumbua vinatafuna nini? Hata sisi tulizoea kusema Nairobi fry badala ya Nairobi fry.
Huyu akaja akasema pia kwamba vitafunwa bwana. Kwa sababu kwamba hapo kwenye Nairobi Fry umeua, umetufumbua wengi aisee. Kwa sababu kwamba kwenu ndo mnasema hivyo, kwa hiyo unalazimisha mnachosema kwenu ndio kiwe sahihi. Kwa sababu kwamba kikubwa vimefuatwa na gari. Kwa sababu kwamba hapo unajiona umeongea point mwenyewe. Kwa sababu kwamba unasoma umesoma kukuliko. Sasa kwamba hayo ni matamshi ya kwenu, kwetu ni vitafunio, acha shobo. Sasa kwamba uko sahihi, wengi hawakijui Kiswahili. Kwa sababu kwamba mimi nikikukuta hivyo siwezi kuomba picha kwa kweli, nisiwe muongo. Kwa sababu kwamba hata yeye hawezi piga picha na wewe pia. Kwa sababu kwamba umeanza lini kuwa mtetea? Anasema kwamba umenitisha. Yakasema pia kwamba apige na wewe kwa lipi sasa. Yakaja akasema pia kwamba nimeenda kuangalia picha zako, sidhani kama Zuchu anaweza kukubali uwepo kwenye picha, awepo kwenye picha yako. Kwa sababu kwamba jamani tumsapoti huyu, ni mteja wangu wa Firigisi. Yakasema kwamba safari ya kwenda kwa Simba asubuhi na mapema. Huyu akaja akasema pia kwamba wenzetu vitafunio mnafata na gari, kwetu kweli tutafute sana pesa. Huyu akaja akasema kwetu tunaenda na miguu na unakuta foreni ya mihogo. Huyu akaja akasema kwamba ishi unashangaa gari tu, mie hufuata na ndege na hapa ndiyo nimerudi na sipendage kujipiga mapicha. Akasema kwamba ndege ipi hiyo ambayo kuna airport kila mtaa. Kwa sababu kwamba Zuchu nikwambie tu unajiamini sana, yani wewe hujali wala nini. Wasamee tu wanao taka kuwa maadui zako. Huyu akaja akasema kwamba we naye kwenye chai, kwamba we naye kanywa chai, hao maadui we ndo screen reporter wao.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.